Naam, swali lingine linasema, je, ikiwa unasafiri sala ya safari umeruhusiwa kusali sunna za baadhi ya za baadia na kablia? Jawabu ni kwamba sunna hizi ikiwa ni sunna ya alfajiri, naam, utaisali, hakuna khilafu. Witri utaisali, lazima uisali. Lakini suna nyingine ikiwa ni suna ambazo kwamba ni nawafil, utasali unavyotaka mwenyewe. Lakini nafikiri nazungumzia hizi za baadia na ambazo ni katika rawatibu, yani hizi zina khilafu kwa maulama. Wako wanaona hutosali kwa sababu hadithi ya Mtume sallam imekuja hivyo katika hadithi ya Ibn Umar kwamba Mtume alikuwa hasali suna hizi yani za rawatibu katika safari. Na wengine wanaona kwamba utasali vile utasali, na wana ushahidi katika hadithi ya Ibn Mas'ud kwamba alisali sunna ya magharibi baada ya kuwa ameshasali magharibi. Tumefahamiana eh? Lakini kwa hali yote ile, wako mashehe wengine wanaona kwamba ikiwa uko njiani katika mwendo unakwenda, basi hutosali hizi, lakini ukifika pahali na ukawa unakaa muda mrefu, basi utakuwa unazisali hizi rawatib. Kifupi ni masala ambayo kama ina khilafu na hatuwezi kusema kwamba ushahidi wake ni wa yakini mkato, kwa sababu kama kuna riwaya Mtume sallam hakufanya lakini sahaba akafanya, basi ina maana kwamba pengine ile kutokufanya si jambo la lazima. Kwa hali yote ni khilafu masala, lakini Sheikh Said Qanubi anaona kwamba ikiwa mtu anakaa pahala muda mrefu, basi bora kuzisali bora hizi rawatib. Ikiwa ni pahala kwa muda mfupi tu au iko njiani, basi sunna ni kutokusali hizi sala za rawatib. Mefahamiana? Lakini sunna alfajiri unaisali, witri utasali vile vile, hakuna mushkila. Hizi nyingine ni ambazo kwamba zina khilafu. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Hawajakubaliana na maulama hizi nyingine. Lakini ikiwa ni nafila, nataka kusali ninavyotaka mwenyewe, sala za nawafil hizi, basi hizi utasali, hakuna mushkila wowote. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.